Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea kilichojiri kwa sasa, habari tulizopenyezewa kutoka kwa watu wa ndani wa klabu ya Simba, nini kimeendelea kwa sasa. Kwa taarifa ambazo tunazo hivi sasa ni kwamba klabu ya Simba ifikapo siku ya Jumatatu watakuwa wamekamilisha idadi yote ya wachezaji wao, kuwatambulisha na kila kitu kwa ajili ya kuelekea pre-season ambayo wao kama klabu wamejiandaa kwenda kufanya pre-season nchini Misri. Kwa sasa hivi uongozi umejipanga kwamba wachezaji wataondoka wote kwa pamoja, haijalishi sajili mpya, haijalishi nini. Na mpaka sasa inasemekana klabu ya Simba imekamilisha sajili 4, na hizo sajili siku ya Jumatatu wataungana pamoja kuelekea na hiyo safari ya kwenda zao huko nchini Misri kwa ajili ya pre-season. Simba hawataki yatokee kama ya mwaka jana ambako pre-season yao ya nchini Misri ilienda kwa mafungu mafungu. Sasa hawataki hilo litokee tena kwa awamu ya pili ili kujiandaa na msimu mpya. Manake ikumbukwe Simba alimaliza kwenye ligi akiwa nafasi ya 3, huku kwenye FA ya ligi ya CRDB akiwa ametolewa hatua ya robo finali, nusu finali, robo finali alikuwa ametolewa na timu ya Mashujaa. Sasa ni mwendelezo mbaya sana huo. Kwa hiyo Simba hawataki tena kupitia ile njia ambayo wameipitia kwa msimu uliopita. Tunaona hapa baadhi ya nyota wa Simba wakiwa wamepewa thank you, yani wamepewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba, ikiwemo tunamkumbuka huyu Kennedy Juma, tuna Saido Ntibazonkiza, pamoja na mwenzetu Enock Inonga Baka na wengineo ambao wamepewa thank you. Na klabu kwa sasa, kwa taarifa ambazo tumepenyezewa na watu ndani, kwamba imekamilisha sajili za wachezaji wanne kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao. Kwa taarifa ambazo tunazo nyingine ni kwamba tunajua kwa sasa mjumbe katika bodi ya Simba Salim Abdalla maarufu kama Try Again yupo DR Congo, na inaelezwa ameenda kukamilisha dili za wachezaji watatu. Ni beki wakati Idumba Fasika aliyewahi kukipiga katika klabu ya Valerenga ya nchini Norway, mwingine akiwa ni winga Elie Mpanzu kutoka AC Vita. Hizo ni aina ya dili mbili ambazo Salimu Try Again ameenda kuzikamilisha kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba. Wakati huo huo akiwa anakamilisha hizo drili, inasemekana kwamba kigogo Mafia, mzee wetu Crescentus Magoli ambaye yeye yupo nchini Zambia na ameshakamilisha dili ya mchezaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Joshua Mutale mwenye umri 22. Sasa kutoka katika klabu ya Power Dynamo, na ni mchezaji wa pamoja pia wanamaliziana na hiyo inakuwa ni kazi ya Magoli, na wanamaliziana naye na mchezaji aitwaye Debora Fernandes Mavumbo kutoka Mutondo Stars ya Zambia, huko huko ambako yuko Crescentus Magoli, wote wakisubiria kipenga cha kuanza kwa kambi. Kwa hiyo ifikapo Jumatatu kila kitu kitakuwa wazi. Aidha wanaweza sio wamemtambulisha, ila picha ya kambi tukaona wachezaji Jumatatu wanataka kila kitu kiwe sawa, yani wawe wanapoenda Misri iwe kila kitu kiko sawa. Na hayo ni kwa ajili ya klabu ya Simba. Taarifa nyingine tunaokufikishia hapa ni updates ambayo tumepenyezewa sasa hivi na baadhi ya watu wetu, ni juu ya winga machachari huyu raia wa Ivory Coast, Kipre Junior. Kipre Junior kutoka klabu ya Azam. Nini kuna nini juu ya Kipre Junior? Sasa tunataarifiwa hapa kwamba klabu ya Azam imefikia makubaliano ya uhamisho ya winga huyo Kipre Junior kujiunga na klabu ya MC Alger ya huko Algeria kuelekea msimu ujao. Kipre bado hajasaini mkataba na hiyo MC Alger, ila makubaliano dhidi ya Azam na MC Alger yameshafikiana, na inasemekana ni masuala ya kifedha ya baina ya hizo timu mbili. Akishakamilika basi Kipre Junior hatutokuwa naye tena katika ligi yetu hii ya Tanzania. Sasa Azam kwa mimi maoni yangu sijui yani nini wanafikiria, manake kama msimu ujao wanacheza ligi ya mabingwa ya Afrika, sasa na wachezaji wao muhimu wanawauza kama hivyo, wanashindwa kucompete na hao magiant, kuwekeza hela kubwa kwa ajili ya kubakisha vipaji kama vile. Sasa sijajua mbadala wa Kipre atakuwa nani, na wao wanakuwa kama ni underdog kwenye yale mashindano. Sasa tutaona Nini wanachotarajia kufanya? Labda huenda katika watu waliowaingiza katika maingizo haya ni wachezaji wazuri. Sasa hatuwezi kujua, ngoja tuone. Mwalimu Dabo pamoja na uongozi wa Azam wenyewe unaelewa. Na kingine ikumbuke kuhusiana na Azam, Azam ana pointi ndogo za rank zile za kuingia kwenye hatua za makundi nini, wanaangaliaga point kutokana na performance yako ya misimu kadhaa nyuma. Ikumbukwe Azam hajawahi kushiriki hii klabu bingwa, na almost Azam kama ana pointi 0 hivi kama sikosei. Ukitoa Azam, yani hata Namungo amemzidi Azam kwenye zile ranki za kafu. Sasa unapokuja Azam sasa katika mtiririko wake kuanzia hatua ya kwanza mpaka anafika makundi, huyo atakuwa anakutana na vigongo, ni wale wenye point kubwa, ni wale ambao wanakuwa wanasubiri timu zile ambazo zimeshatoa mtoano, wao ndo wanakuja wanasubiri. Sasa Azam wana hatihati ya kukutana na timu kama Mamelodi, Al Ahly, Al Hilal, yani Zakari Bazile, Petro Atletico, TP Mazembe. Sasa kama anatoa wachezaji muhimu wa design hiyo, labda ngoja tuone nini, labda wenyewe wana kitu ambacho wamekiangalia. Asante sana. Endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia Bongo5 na masuala ya kifedha ya baina ya hizo timu mbili. Akishakamilika basi Kipre Junior hatutokuwa naye tena katika ligi yetu hii ya Tanzania. Sasa Azam kwa mimi maoni yangu sijui yani nini wanafikiria, manake kama msimu ujao wanacheza ligi ya mabingwa ya Afrika, sasa na wachezaji wao muhimu wanawauza kama hivyo, wanashindwa kucompete na hao magiant, kuwekeza hela kubwa kwa ajili ya kubakisha vipaji kama vile. Sasa sijajua mbadala wa Kipre atakuwa nani, na wao wanakuwa kama ni underdog kwenye yale mashindano. Sasa tutaona nini wanachotarajia kufanya. Labda huenda katika watu waliowaingiza katika maingizo haya ni wachezaji wazuri. Sasa hatuwezi kujua, ngoja tuone. Mwalimu Dabo pamoja na uongozi wa Azam wenyewe unaelewa. Na kingine ikumbuke kuhusiana na Azam, Azam ana pointi ndogo za rank zile za kuingia kwenye hatua za makundi nini, wanaangaliaga point kutokana na performance yako ya misimu kadhaa nyuma. Ikumbukwe Azam hajawahi kushiriki hii klabu bingwa, na almost Azam kama ana pointi 0 hivi kama sikosei. Ukitoa Azam, yani hata Namungo amemzidi Azam kwenye zile ranki za kafu. Sasa unapokuja Azam sasa katika mtiririko wake kuanzia hatua ya kwanza mpaka anafika makundi, huyo atakuwa anakutana na vigongo, ni wale wenye point kubwa, ni wale ambao wanakuwa wanasubiri timu zile ambazo zimeshatoa mtoano, wao ndo wanakuja wanasubiri. Sasa Azam wana hatihati ya kukutana na timu kama Mamelodi, Al Ahly, Al Hilal, yani Zakari Bazile, Petro Atletico, TP Mazembe. Sasa kama anatoa wachezaji muhimu wa design hiyo, labda ngoja tuone nini, labda wenyewe wana kitu ambacho wamekiangalia. Asante sana. Endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea kilichojiri kwa sasa, habari tulizopenyezewa kutoka kwa watu wa ndani wa klabu ya Simba, nini kimeendelea kwa sasa. Kwa taarifa ambazo tunazo hivi sasa ni kwamba klabu ya Simba ifikapo siku ya Jumatatu watakuwa wamekamilisha idadi yote ya wachezaji wao, kuwatambulisha na kila kitu kwa ajili ya kuelekea pre-season ambayo wao kama klabu wamejiandaa kwenda kufanya pre-season nchini Misri. Sasa kwa sasa hivi uongozi umejipanga kwamba wachezaji wataondoka wote kwa pamoja. Haijalishi.